Guys, how are you? Good morning, good afternoon. I hope you are all well. Guys, hii kazi ya public domain ni ngumu. Tangu nianze kuwa in the public domain, it isn't easy. Watu wanakupigia huku na kule, wengine wanataka usaidizi, wengine wanataka sijui nini, wengine pia are just making fun. So unapata kwamba ni ngumu zaidi, lakini all in all nashukuru Mungu ni kwa sababu ya kile ambacho ameweza kunifanyia. Nashukuru Mungu ni kwa sababu baada ya kutoka na hata maombi nimejipata nikiwa jasiri mno na sijaogopa, kwa sababu nimeona kwamba mimi ni mti mzuri mwenye matunda, na leo nikasema, nikaamua kwamba hebu nisikie mmoja wa hao watu ambao wamekuwa wakinipigia simu nione kwamba wanasema aje, na ninajua kwamba Mungu atakuwa mwema. So ilibidi nikaweze labda kumpigia simu akuje mahali ambapo mimi niko, kwa sababu mimi siwezi nikaenda mahali ambapo mtu ananiita kwa saa hii, kwa sababu mimi sijui, inaweza kuwa ni setup, inaweza kuwa kwa sababu saa hii guys natafutwa na kila mtu. Baadaye nilikuwa kazi, I was in the office, so nikasema nitatoka mapema. Kama saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 10 na dakika 41. So na nimengoja huyo msichana, najua alinipigia akaniambia kwamba lazima anataka kuniona. So mi sikuwa ninajua anataka kunionea nini. So nikajisemea wacha nione kama nitamuita in a discreet position penye yeye ajui. Unajua penye mtu ajui hawezi akakupangia kitu kibaya, lakini ukijichukua ya kwamba mtu anakupigia simu na unaenda penye yako, unaweza pata umepangiwa pale. So kabla na hata nikuja hapa, nime make sure ya kwamba nimefanya surveillance, nime make sure ya kwamba kila kitu kiko sawa na nime make sure ya kwamba hakuna hatari yoyote. So guys, allow me to say that maybe this is the call ambayo Mungu ameweza kuniitia, kwa sababu unapata kwamba watu kama kina Simon Peter waliitiwa watakatifu ambao ni wana wa Israeli, lakini kuna wale kama Paulo walioitiwa watu ambao ni wabaya. So mara ya kwanza kumwona huyu, hebu kuja kuja sister. Mara ya kwanza kumwona nilikuwa nimeogopa kidogo, sio kwa ubaya, lakini nikashindwa ama nimetumiwa mtu kuja kuniangamiza, lakini nikaongea na yeye kidogo na nikasema okay, wacha nimsikize na nisikie anasema nini, kwa sababu maisha saa hii imekuwa ngumu na watu wananifuata kila, yani saa hii ninafuatwa na kila mtu, si magaidi peke yao, sijui mbona, eh? I didn't know ya kwamba hii nini inaweza kuwa challenge, eh? So huyo ni
Huyu ni mtoto wangu.
oh, huyo ni mtoto wako?
Mm.
Oh, sawa. Kwa hivyo wewe usikuje kwa kamera juu sitaki mtoto akuje kwa kamera, na nitaongea tu na wewe. Kwa hivyo umenipigia simu sana,
Mm.
hata nikikwambia mimi sioni watu, lakini wewe uliinsist mpaka kuna hiyo jana ukipiga mpaka ulikuwa unalia kwa simu. Niambie.
Nilikuwa nalia juu ya shida.
Mm.
Eh,
Kwanza hebu niambie unaitwa nani?
naitwa Mary,
Mary, Mary Adhiambo.
Mary Adhiambo. Eh. Eh,
Ah. Sasa Mary Adhiambo,
mm.
ulikuja kunijua aje?
Nilikuwatch YouTube.
Wapi YouTube specifically?